Jesca Kishoa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nielekee moja kwa moja kwenye mchango wangu. Ni wote tunafahamu kwamba ili kupata umeme wa uhakika ni muhimu sana kuwekeza kwenye energy mixing. Na Mwenyezi Mungu ametubariki, tuna vyanzo vingi sana vya umeme ambavyo vinaweza vikatusababishia tukapata umeme wa uhakika, ikiwepo umeme wa upepo ambao unapatikana mkoani Singida. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote humu ndani pia tunajua kwamba kumekuwepo na changamoto kubwa sana ya mwenendo wa hali ya umeme katika taifa letu. Na hata ile target ambayo wizara wanayo kufikia mwaka 2025 kuwa na megawatt 5,000 itakuwa ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu ya namna tunavyokwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme ni kivutio kikubwa sana kwa wawekezaji, na kwa namna tunavyokwenda, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoteza wawekezaji wengi sana kwa sababu hakuna mwekezaji ambaye anaweza kuwekeza kwenye nchi ambayo umeme unakuwa ni wa kusuasua na kukatika katika na kuharibia mitambo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, na sababu tunazopewa sio sababu,
Waheshimiwa wabunge, tumsikilize mchangiaji.
sababu tunazopewa kimsingi sio sababu tunazotakiwa kuambiwa. Tunaambiwa kwamba miundombinu imechoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna engineers, tuna magraduate wanazunguka wanatafuta ajira. Kwa nini mitambo hii inashindwa kufanyiwa maintenance? Lakini swali lingine la kujiuliza, kama sasa hivi tuna megawatt 1600 alafu tunashindwa kufanya maintenance, vipi lile duda la kule Rufiji likikamilika la megawatt 2115 tunakwenda kuunguza kulipua? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaambiwa mitambo imezidiwa, kwamba unakuta transformer moja inahudumia watu zaidi ya 130. Swali la kujiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati vitu vinaagizwa hivi kwenye wizara nyie hakuna zile specification kwenye procurement huko TANESCO? Kwa sababu kinachofanyika ni kama unachukua mgonjwa wa oxygen ambaye anahitaji oxygen, anakuja mgonjwa mwingine unamtolea yule mwenye nayo kumwekea mwingine ili kuokoa maisha kwa mwingine, matoteza wote kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya masuala ni muhimu yakafanyiwa kazi. Ni aibu sana wakati wenzetu mfano China leo wanajadili, wanahangaika kupambana kupata umeme ambao ni jua ambalo artificial sun. Sisi leo bado tunazungumza masuala ya transformer kulipuka. Sio sawa sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Na labda nafikiri hatuoni ukubwa wa tatizo kwa sababu tumekuwa hatufanyi tafiti za mara kwa mara kujua ukubwa wa tatizo hili. Mimi leo nitakwenda kukuonyesha Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwa namna gani kukatika katika kwa umeme kunaathiri sana taifa letu kiuchumi.